Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Fahyma.
Fayvanny.
Ya, tuko hapa na Fayvanny bwana, ameweza kuposti bwana hapo video na kujikubali kweli kweli.
Yep. Sawa.
Lakini pia sio yeye tu kujikubali, watu pia wamekubali mapigo.
Kwamba yuko vizuri.
Huo ndo ulikuwa muonekano wa siku yake ya jana kwenye Valentine Day.
Ya jana ndani ya Milan City kwenye mhaba ding ding ding. Walikuwa wengi lakini walikuwa wamiliki watu wengine kwa ila wamo.
Vipi kama wangekutana mle na Rayvanny?
Wanda Rayvanny baada ya kuona mwaliko amepewa Fahyma alibidi ajikatae, akabidi aondoke. Ndio maana akabidi afunge safari kwenda Dubai.
Sema Wasafi wanaheshimu sana kwamba wanajua huyu ni mzazi mwenzake na mwanafamilia wetu.
Huyu ni mwanafamilia. Yaani unajua watu ambao hawakupewa mwaliko labda kuandikwa kwamba ni nini karibu na wewe, labda Hamisa Mobetto. Yaani wengine wote ukiangalia mastaa kina Nana, Doris, wanani, yani wengi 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 walikuwa walitajwa wengi. Kwa wale ambao tunawafahamu manguli maarufu, Hamisa Mobetto labda ndio kupata chance ya kuweza kualikwa, lakini vile vile ni kwa sababu huenda yeye anadai kwamba kila tarehe 14 huwa ni kumbukizi ya kifo cha babake, kwa hiyo huwa asherekei kama alivyosema yeye. Kwa hiyo kujumuika na wale watu kuanza kupata kula party, kupiga mziki wakati ndio siku ambayo babake aliweza kutoweka duniani, anaona kama inakuwa sio. Ni mtu ambaye anakuwa na huzuni sana, lakini wengi sana waweza kupewa mwaliko, kina Fayvanny hao walikuwepo wengi sana kiukweli, wengi wengi walijitahidi sana kualika watu wengi.
Sasa bwana, kuna video hapa ameweza kuposti, hebu tuiangalie hapo hiyo video chap chap, alafu tuangalie ni kitu gani ambacho aliweza kukiandika. So kama ambavyo tumetoka kuona, alafu akaja akasema, ila nyie jamani, tuache utani, mimi ni chombo.
Anapenda kujisifia eh?
Acha.
Yaani unajua mwanamke kujasiri kujisifia kabisa kwamba mimi ni mzuri. Namuonaga yeye tu ndo anafanya mambo haya kujisifu, mimi ni chombo, mimi ni hatari, mimi nini. Lakini sawa tu, hongera sana kwa uzuri, kwa sababu of course ni mzuri, unavutia. Mungu amekusaidia, amekubariki, una karangi fulani hivi. Japokuwa Juma Lokole anasema kwamba hakuna mwanamke mzuri afu mfupi. Wanawake wote ni wazuri ni warefu. Huyo ni Juma Lokole. Kwa hiyo huwa anampinga sana Fahyma anapojisifu kwamba yeye ni mzuri. Yeye anamuona kwamba una uzuri gani wakati ni mfupi.
Lakini ana ufupi ule ndindindi.
Ni mfupi lakini
Mbona kina Elizabeth Michael ni wafupi lakini wazuri?
ya, wazuri
Na Juma Lokole anasema ni mzuri.
yes, ile famous washakosana. Anaamua tu kumpondea, lakini wanawake wazuri mbona wafupi wote ni wazuri kwanza. Hakuna mbaya mfupi.
Kwa sababu kwamba mpaka ujiweke uchi ndo na uwe chombo.
Kama mpaka ujiachie ukae vibando unaonekana mzuri. Sawa?
Hapa akaja akasema kwamba ni chombo ya mchongo. Sasa kwamba nashangaa linashindwa kujistiri. Napenda sana, nampenda sana, lakini hapo kavurunda kweli kweli. Yaani usikute yeye peke yake ndo kavaa uchi hivyo.
Unajua amejiachia unajua? Kwa sababu ukiangalia nguo alizokuwa amevaa, ile nguo ilikuwa inaonyesha tu yani vitu vingi yani, kwa sababu kwa juu hajavaa bra, ukiangalia unaona fresh nini, yani kinguo fulani, sio unajua, lakini mtu wa fashion sio mbaya, ni mtu wa fashion. Kwa hiyo alikuwa kwa sababu hata kwenye kodi ile ambayo ameambiwa nyeupe, nyekundu na black hayumo.
Hayumo.
Yani yeye kaenda na ya kwake, liwalo na liwe, mkitaka mnirudishe, ila mimi ndo naingia.
Na mkinirudisha ndo na trend.
Na trend kwamba alifukuzwa kwenye shule kwa sababu alikuwa amevaa hivi.
Kuruhusu tu ingie tu ingie, hamna namna. Lakini ulinzi ungekuwa pale mkali kwamba kama hana vazi husika asiingie. Watu wengi wangerudishwa jana. Hata Isma pia ningemwona nje angerudi, kwa sababu haikuwa nyeusi ile, haikuwa nyekundu, haikuwa nyeupe.
Yaani familia yenyewe imeanza kuvunja kodi.
Kwa familia tu Isma pia hakuwa kwenye kodi ambayo imeelekezi, alikuwa kwenye nguo zake tu, akaamua kujipiga tu maniaje niaje, lakini si meupe.
Yeah. Lakini Baba Levo naona alikuwa kwenye kodi bwana.
Alikuwa amewaka ya, alikuwa fresh mwamba. Maandalizi nini, suti anapiga nini fresh. Na alikuja amechelewa Baba Levo. Baba Levo mambo mengi sana, hatari sana. Shule ilikuwa ni ya ukweli sana, of course. Watu walienjoy muziki mzuri nini. Kina wasanii wa kitambo walipiga burudani sana.
Wasanii wa kitambo wale.
Kuna watu kuna ewe njiwa, ewe njiwa peleka salamu.
Kina Kasimu Bushoke. Peleka sala. Alipata hela huyo mama.
Lakini mbona aliziacha pale? Au alimpelekea baadaye?
Alipelekea wadau.
Mama aliziacha zile.
Kiuchila aliondoka nazo.
Zote.
Oh.
Na pia Kiuchila naye pia alipata pesa.
Sasa
Kasim Ganga pia.
mimi jamani, hali yangu ngumu. Sihitaji bodyguard wa kukusanya hizi hela wala sina manager.
Najimanage mwenyewe. Kwa kila kitu ni mimi kama mimi, mniache. Na anasema kama mimi natafuta mwanamke. Juzi kwa kipindi yuko kwenye special Davi anasema kama mimi natafuta mwanamke hata kama ni mjane, kwa sababu dini yangu nasema kama nikiwa mjane napata thawabu pia. Kwa mimi nikipata mwanamke hata mjane tashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Afa sasa mke yake alimwacha sababu ya umaskini.
Alifilisika, alishiwa pesa.
Mwanamke kama huyo ni hatari.
Yaani anataka mwanamke asema kwamba hata kama ni mlemavu wa ngozi, mimi aje tuishi na maanisha anachokiongea, niko serious na wala stani. Kwa sababu unaona wale ambao ni wazima wananikataa kwa sababu mimi sina vyanzo, sina pesa. Mambo fulani hivi ambaye anatisha, anatia huruma sana. Ni ma legend ambao wamefanya vizuri muziki, wameandaa njia, lakini still wanaona pesa ishakata sasa hivi, mambo sio poa kwa upande wao. Siombe kukuitwa.
Sasa hiyo uone kwamba kama haijakaa vizuri vyote.
Fanyeje?
Kusema mimi jamani aje mtu sasa kutongoze.
Hamna. Sasa yani maana yake ameshajaribu, bora kajitokeza public kwa sababu kama mimi
Akatongoze, wanawake wapo.
sasa wanamkataa, wewe ndio una pesa. Yaani hela unayotaka ni pesa mingi. Na kwa sababu labda nikipata mtu ambaye yuko hivi,
Labda pia yeye anachukua wale classic sana.
asika akisharidhika anataka yeyote tu yani. Ndio maana hata kama ni mjane kaachwa, mume wake labda alifariki, akaachwa hata na mtoto mmoja, mimi niko tayari kuoa na kuwa naye kama mke. Pata gundu kwa sababu kitambo sana Kiuchila ni mkubwa sana.
Kiasi kwamba yani mimi nikipewa hilo jina mwanamke yote achomoi.
Lakini sasa ulikuwa wa zamani. Afu mabinti walikuja na mwaka 2000 sasa hivi, mwaka 2000 na miaka 22, mwaka 99 na miaka 23, 98 miaka 24. Kwa hao ambao hawajui, hawamjui Kiuchila nini, anasema nani huyu? Sisi tunataka tunajua tu wasanii wapya. Mimi msanii gani ambao namjua? Alikiba, Diamond, nani? Yaani wale ambao bado wapo kwenye trend. Lakini wale wa Kongo wanasema kuna wimbo fulani nimeusikia kwenye redio unapigwa, wanasema Mboni, si inaitwa Mboni, Mboni chafuka po jicho huwa matatani. Nimeupenda sana. Si msanii ni wa Uganda yule, kumbe ni Mtanzania. Hawajui.
Wa mwaka 2000.
Watu hawajui sasa 2000 unakuta 2000 kapata akili, 2000, 2010 anafikisha miaka 10. 2010 anakuwa na miaka 10. Kwa maana yake kufuatilia muziki wa mtoto wa miaka 10, imagine kufuatia muziki kama hiyo ya Kongo wakati kuna wasanii wapya, anakuwa ni kazi.
Alipofikisha miaka 15 kuanza kusikiliza muziki, alikuta akina Diamond wako hivi.
Anakuta ndo ako hivi Sasa huyo anaweza kasikiza. Maana unaweza kusema, unaweza kwamba nyinyi watoto wa mwaka 2000 hamwezi kujua.
Wanaunga nao.
Nilikuwa naona kwenye comments Bushoke alipokuwa anaimba sio kwamba watoto wa mwaka 2000 hamwezi kumjua Bushoke ni nani. Tulieni, kaeni pembeni, sisi tupate burudani. Kwa sababu wakina Bushoke of course mtu alizaliwa 2000 kwanza kufuatilia amefikisha miaka 15 aanze kupenda muziki. Kina Bushoke hawapo kwenye ramani tena. Tunawafahamu sisi wa Kongo tu kwamba Bushoke alikuwepo, vitu kama vile.